Takataka. Ni nani unakuja kumpangia masharti katika nyumba yake? Wewe nimekuleta kama mfanyakazi. Nimekuacha na binti yangu hapa. Binti yangu atakukaa nyumbani vizuri hawezi. Anaenda kukaa huko barabarani kwa sababu ya kukuogopa. Wewe ni nani katika nyumba yangu? Yaani nyumba ya kwangu mwenyewe. Tuanze kukuogopa wewe. Eti naomba ukabebe vitu vyako na kuondoka. Utajua utakapoenda kulala. Kama utarudi kwa yule kijana aliyekuleta ni sawa. Nenda kakae huko, lakini hapa sikutaki.
Wewe si ulisema unataka mfanye kazi? Sasa nimekuja kufanya kazi. Huyo binti yako kwani ni mtoto mdogo? Yeye mwenyewe aweze kujipikia. Yule si hata yuko kama mimi, ana mumanyonyo kama mimi. Na ana mkono, ana mamacho, ana kitu. Tumetofautiana tu, yeye ana tunywele, mimi nina tupara. Sasa kwa nini asiweze kufanya kazi? Unakaa unamlemaza lemaza tu hapa. Mwenyewe tu unamwita tutoto. Yule ni mtoto yule. Yule msichana mkubwa kabisa anaweza kuwa ameolewa sasa hivi ana watoto 9. Sikiliza nikwambie wewe mwanamama, mimi siondoki hapa, ndo nishafika.
Unapata wapi nguvu na ujasiri wa kunijibu hivyo? Eti wewe. Daniele! Daniele! Hebu njoo. Hivi unafikiri mimi naongea mazingaumbwe? Naongea mazingaumbwe hapa? We binti, una bahati mikono yangu imekuwa mizito kuweza kukupiga, lakini ningekuharibu hiyo sura yako. Nimeshakwambia sitaki kukuona hapa na nahakikisha kwamba hautolala hapa. Utatafuta mahali pa kwenda. Sijui ni nini ulichomfanya binti yangu, lakini amekuwa na wasiwasi. Amekuwa ni mtu ambaye hata huku ndani hataki kabisa kuingia. Wewe ni mchawi, mchawi mkubwa.
Sasa hapa tunaweza kuongea maneno. Ulikuwa unasemaje eti? Ulikuwa unasemaje wewe mwanamama? Unajua mimi nimetoka huko nimekuja huku kufanya nini? Na safari hii nimekuja kwa basi tena kwa utulivu kabisa. Alafu wewe mwanamama unasema nini? Niondoke? Niende wapi? Wakati tutafanya kazi wote. Sisi wote si wamiliki wa hii nyumba. Wote tutafanya kazi. Wewe ukishika fagio, mimi nikashika dekio, mwanao akashika sahani. Wote kazi zitakuwa zimekwisha. Au hata mimi naweza nikanyosha miguu, nyinyi mkafanya kazi. Eh? Halafu mtajilipa wenyewe.
Binti mzuri. Yaani tokea nimekuajiri jamani, nimepata tabasamu la milele. Unafanya kazi yako vizuri. Binti yangu. Kiukweli sijawahi kupata mfanyakazi kama wewe. Kwa jinsi ambavyo unavyofanya kazi. Unafanya kazi vizuri na mimi nitakusaidia. Nitaongea na huyu Daniel, ni mvivu, huyu mtoto ni mvivu. Ana kazi ya kulala tu. Hana kazi hata ya msingi hata moja. Ni kulala ndo kitu anachokijua.
Mama amechanganyikiwa nini? Binti mzuri wa wapi? Huyu ni binti mzuri. Mama amelishwa nini? Mbona amebadilika hivi ghafla? Eti binti mzuri. Mimi si nimemwambia mama aje amfukuze huyu msichana. Ina maana mama sasa hivi ameacha kunisikiliza. Ameanza kusikiliza hiki kinyago. Kuna kitu kitakuwa kiko sawa. Mama mimi ninavyomjua na ujeuri wake, hata kumpiga hata kofi moja.
Shangazi yangu jamani, umekuja katika baa? Jamani, umekuja nikuhudumie? Nitakuhudumia kama mfalme. Jamani, tena mabosi wakiwa wanakutembelea unasikia raha jamani, unajisikia raha mpaka kwenye moyo. Shangazi, haya ndio maeneo yangu ya kujidai jamani. Ndio nakuja kazini, mara ghafla nakutana na ngekewa. Shangazi jamani. Shangazi yangu lakini umepauka. Ni huyo ndio anayekutia shangazi, twende nikakupe bia mbili. Nitakununulia shangazi, utulize mawazo.
Hivi unaniona mimi wa kuingia katika baa chafu? Unaniona mimi wa kuingia katika baa chafu? Sikiliza nikwambie wewe. Nilishakwambia wewe sikujui, hunijui. Kila mtu aendelee na maisha yake. So unanikuta barabarani na kuniparamia tu. Nitakuja kukuzaba vibao. Mjinga mkubwa wewe. Halafu nani ambaye amekwambia mimi nalea watoto? Nalea watoto kutoka wapi? Ndio umbea ambao mmepeana. Pumbavu mkubwa kabisa wewe. Huna akili. Kichwa kama box.
Shangazi, basi ukitaka nikubebe mgongoni mimi nitakubeba shangazi. Sio baa chafu shangazi, hujaiona ndani. Mbona nzuri tu shangazi, wanakaga madoso, wanakaga watu gani? Yaani kila mtu anaweza kukaa. Hata paka yani watu maarufu wanakaa humu ndani shangazi. We kwa nini usikae shangazi? Mimi nataka tu uondoe mawazo. Shangazi, najua kwa sasa hivi
Yaani hata mjomba umwamini amini kwa kile kitu kizito alichokupiga nacho, yaani umekaa mguu pande mguu kushoto. Lakini shangazi, usijali, mimi niko kwa ajili yako, napigana vita yako, yaani napigana kama madenge. Hebu nisikilize wewe Nyangumi, nisikilize tena vizuri kabisa, usije ukaniletea upumbavu, usije ukanifanya mimi kama mjinga mwenzio ambaye nisiyekuwa na akili. Nataka utambue kwamba mimi sio wa mchezo katika maisha yako. Unanisikia vizuri? Mimi sio mpuuzi mwenzio, wala mimi sio mjinga kama ulivyokuwa wewe. Mwenda wazimu kabisa wewe, kichwa kama donut ambalo limetobolewa kichwani limetobolewa katikati. Una akili kichwani mwako? Yaani unaniona mimi ni mjinga eti nije nitulize mawazo katika yako kabaa? Ningetaka mawazo naweza kusafiri nje ya nchi nikaenda kupigwa na upepo. Sawa shangazi, mi nimekuelewa, unaenda kupigwa upepo. Angalia upepo usikuchukue, maanake utakuwa unavuma huo. Baya. Kama unasubiri anguko langu, halitotokea hata siku moja nikawa na maisha kama yale ya baba yako. Shikamoo mama. Samahani, sijui hapa ndo kwa mzee Faridi? Marahaba. Ndiyo, ndo kwa mzee Faridi. Wewe ni nani? Unatoka wapi? Unaonekana ni mgeni katika hiki kijiji. Oh, wewe utakuwa ni mama wa Nestor na Mohana. Nafanya nao kazi. Mohana ni bosi wetu. Na kiukweli nikupe tu hongera mama. Mohana umemlea vizuri, ana upendo na kila mmoja. Nimekuja kumfuata mzee Faridi kwa sababu kuna vitu ambavyo alikuwa ananieleza hakuvimalizia. Ningependa kusikia mengi kutoka kwake. Na kiukweli mama, sina muda mrefu. Nilikuwa naomba niweze kulala leo mpaka kesho asubuhi niweze kuondoka kwa sababu sijamuaga Mohana. Mzee Faridi akakueleza wewe vitu na ukaamua kutoka huko ulikotoka kuja kumfata huku. Mwanangu, utakuwa umepotea. Na huyo mzee Faridi sio mzee ambaye anashinda nyumbani, ni mzee ambaye anashinda vilabuni. Mimi mwenyewe nimeshamchoka, wala hata simfatishi. Kwa hiyo sijui atarejea saa ngapi. Itakubidi ukae hapo na kumsubiri, na hata kama akija, sijui kama utaweza kuongea naye kwa sababu atakuwa tayari amekwisha lewa, kichwa chake kitakuwa hakiko hapa. Kwa hiyo utakuwa tu unapoteza muda wako nadhani. Mama, ina maana baba ni mlevi kiasi hicho? Unajua hata mtu ambaye amenielekeza hapa aliniambia maneno hayo hayo ambayo unaniambia wewe, lakini sikukata tamaa kwa sababu pinde tulipokuwa naye mjini alikuwa anaongea vizuri na kiukweli alikuwa ananipa wosia mzuri, nilipenda na hatukumalizana naye, nikaja kusikia amesharejea kijijini, na ndio maana nikaja hapa mama. Sasa nashindwa kuelewa. Sitaki kukukatisha tamaa kwa hicho ambacho umekuja nacho, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Huyo Faridi ambaye unayemjua wewe siye Faridi ambaye tunayemjua sisi. Yawezekana huko mjini alikuwa anafanya maigizo tu, lakini Faridi ni mtu ambaye analewa, hana mipaka, na ukifika hata huko unaweza ukamkuta anafanya vitu vya ajabu. Akija nyumbani ni ameutwika twitwiri, hawezi hata kuongea. Kwa hiyo mimi sijui, unaweza kukaa na kumsubiri. Karibu ndani. Sijui itakuwaje jamani, ina maana nitakuwa nimepoteza muda wangu bure. Nimetoka kuonana na lile nyang'au lako, lile nyang'au. Mama, unataka kuniambia kwamba Stani amekuja? Tajiri Stani amerejea, hana majeraha, hawajamuibia. Mansuni, nitakulamba vibao, nitakukanyaga, nitakupiga. Tajiri Stani, tajiri wa wapi? Wewe uliwahi kwenda kwake ukauona mahali anapokaa ndipo ukasema ni tajiri? Tajiri anakaaga kwenye kibanda cha mkaa. Eti tajiri anakaaga kwenye chumba ambacho kiko kama vile ni kidebe cha maji. Sikiliza nikwambie wewe Mansuni, tena unisikilize kwa makini kabisa, usije ukaleta upumbavu hapa. Unaleta ujinga, unaniambia ujinga. Kwanza umenikaraisha, umenihangaisha kama kitu gani? Kumbe kamtu kenyewe ndo kale chafu. Mama, Stani ataishije kwenye kajumba kadogo? Stani aliniambia na bangalo. Jamani, ana bangalo. Ina maana hilo bangalo limeyeyuka. Mama, au kuna kitu hapa hakiko sawa? Eti mama, kwani ulivyoenda, ulivyomkuta Stani, umemkuta Stani ana nguvu zake, anatembea kabisa vizuri, anahema, umemshika anahema vizuri. Hey mama, kwa sababu yawezekana labda kuna mtu kamchezea. Sasa ile gari umelikuta ama wewe Wewe umechanganyikiwa, nasema umechanganyikiwa. Yule mwizi kibaka mkubwa yule alikuwa ni tapeli. Unasema ni mwanaume, alikuwa na gari kutoka wapi? Alienda kuomba huko garage, akaja na gari la watu hapa, akawa anakubadilishia magari na wewe ukawa unafikiri kwamba ni tajiri. Hebu nenda kaangalia mahali anapoishi. Alafu wakati mwingine unaponiletea wanaume wakuja kukuoa, nenda kawachunguze kwanza kabla ya kuja kuniletea balaa uliloniletea sasa hivi. Unataka kuniletea ujinga mpumbavu mkubwa wewe. Mtoto hata akili una. Yesu mama, Yesu mama. Ina maana kweli nilikuwa nije niolewe na mtu? Eh? Yaani hohehahe anioe mimi? Jamani, akaniambukiza umasikini. Mimi nataka kuondoka kwenye haya maisha niwe hata na tajiri. Alafu hohehahe. Yaani ustani atanitambua jamani. Aliwezaje? Aliwezaje kuwa anakuja hapa nyumbani kuja kunidanganya jamani? Nilijua mwanaume wa kweli, kumbe mwanaume wa uongo. Kumbe alikuwa ananichezea mchezo. Kutokana na akili yako kuwa ndogo kama mbegu za pilipili hoho, ndio maana uliweza kudanganyika, ndio maana ulikuwa mjinga. Mansuni, wewe ni mpumbavu, huna akili, hujitambui. Yaani uliwezaje ukaja kabisa ukaja, yani unaniambia kabisa nimepata mwanaume wa maana, na mimi nikaingia kwenye mkumbo huo huo. Ndio maana kila mtu ananicheka, hakuna mwanaume wa maana, hakuna kitu chochote. Na kuanzia sasa hivi utakalisha matako hapa nyumbani. Nataka kujua kwa nini ukanipigia mimi simu kwamba huyu Emily anaumwa badala umpigie baba wa mtoto wake. Mimi nilimpatia ujauzito. Maana yake wewe na mwanao ndio ambao mnatakiwa muhangaikie Emily. Na anaumwa na nini mwanangu? Niliwakabidhi mtoto akiwa mzima, akiwa mzima wa afya. Leo hii unaniambia mtoto wangu anaumwa, yuko na daktari, hata siwezi kumuona. Maana yake ni nini? Nini ambacho kilichomtokea mwanangu? Nataka kujua, kwa sababu wewe na mtoto wako kama kuna kitu ambacho mmemfanyia mwanangu, msifikiri kwamba nitalaza damu. Kwa hiyo sasa nimefanya makosa. Nimefanya makosa kuweza kukuita uje umwangalie mtoto wako, si ndio? Ndivyo unavyosema kwamba mimi nimefanya makosa. Huyo baba wa mtoto anasema kwamba huyu mtoto sio wa kwake, na mimi sijui mtoto ni wa nani. Nilikuwa nasubiri kwanza huyo mtoto aweze kuzaliwa ndipo tuweze kujua huyu mtoto ni wa nani. Ndio maana nimekupigia wewe. Kuna vita vuguvugu vinavyoendelea hapa kwa hawa vijana. Baba wa mtoto anasema yeye hakutembea naye, kwa hiyo hakuweza kumpatia ujauzito. Binti yako anang'ang'ania kwamba Ana ndiye aliyempatia ujauzito. Mimi nifanyeje? Huyo mtoto wako anajidai yeye ni kichaa cha mwenda wazimu, anajidai yeye hana akili timamu. Ina maana wewe unafikiri kwamba Emily anaweza tu akatoka huko akabeba ujauzito akakimbilia kwa mtu? Sikiliza nikwambie wewe mama Anan, mimi sikujui, unijui, lakini nilikukabidhi binti yangu akiwa salama. Kwa hiyo kama umefikiri kwamba mimi nimekuja na pesa za kulipia hapa, sina shilingi 100. Ninachotaka nijue hali ya binti yangu basi na niweze kuondoka. Wewe na mtoto wako, kwa sababu mtoto wako alimharibu, utakwenda kutafuta pesa za kuweza kumtibu Emily, na naomba nisisumbuliwe. Mimi nadhani badala ungekuja hapa na kukaa na kutulia, unaanza kuja hapa kunipigia kelele. Huyo mtoto wako si atafia huko? Unafikiri mimi nina pesa yoyote ya kuweza kutoa? Wacha nikwambie, nimekupigia kwa sababu sina hata shilingi 100. Na huyo mtoto wako sijui ni kwa nini kuanzia jana analalamika. Oh, hapa mara panauma, pale mara panauma, anashika mara mguu, mara ashike. Wewe kaa hapa hospitali. Wewe ndo mwenye uchungu na huyu mtoto. Mimi sio mama yake mzazi. Sikwenda leba. Sijui kama unanielewa. Nilienda leba kwa sababu ya Anan. Na huyo Anan mwenyewe hata akipata matatizo wala hata sijali. Sasa wewe endelea kufanya hiyo jeuri yako. Endelea kuleta jeuri. Mimi nimeshakuita, mtoto wako yuko hospitali anaumwa. Hilo ni chaguo lako, kuweza kumwacha hapo ama kuhangaika naye.
Nakwambia kakaangu, nimekutana na shangazi hapo nje. Shangazi kimwiba. Shangazi bwana. Eti nikamkaribisha nikamwambia karibu. Kajideo, mimi niende kwenye baa chafu, sijui nini nini, anapiga kelele kama nini. Nakwambia yule mjomba anatakiwa mpige matukio mpaka asione vizuri. Shangazi ana madharau kama kitu gani? Utasema mwenyewe basi kasoma. Mashikolo mageni. Natamani nikasoma nikamtetemesha na Kiingereza. Nakwambia nikifika pale namuuliza how are you? Na kingine kingine natupia huko. Yaani utamwona namna ambavyo macho atakavyomtoka. Ila dadangu na wewe unapenda kupambana na shangazi. Kwani ilikuwa ni lazima uweze kumwambia maneno yote hayo? Kwa nini usingemsalimia na kupita na kumwacha akaenda na shughuli zake? Yawezekana labda alikuwepo maeneo ya mtaa huu. Alafu pia sio lazima kila mtu aweze kujua ni wapi unapofanyia kazi. Watu wengine sio wazuri dadangu. Anaweza hata kaenda kwa huyo bosi kwenda kukuharibia tu ili mradi maisha yako yawe magumu hapa mjini. Kuwa makini dadangu.
Hakuna haja ya kupambana na shangazi. Yule ni shangazi yako, unatakiwa ulielewe hilo. Haijalishi kwamba anakubali ama anakataa. Kakangu, acha woga na wewe. Acha woga. Eti kuwa maskini sio kukaa kinyonge. Nakwambia tena. Unajua shangazi mimi ananishangaza sana. Najua sio jukumu lake yeye kuweza kutusaidia kwa sababu baba yetu mwenyewe hawezi kutusaidia. Lakini shangazi basi hata angekuwa na moyo wa kututia moyo, kutuambia bwana haya maisha yatabadilika, labda kuna hichi na hichi, labda hata hatujibu vizuri. Shangazi ana majibu machafu yule wewe, na kichwa chake ambacho hakina uchogo. Kichwa kama cha kitaira vile. Yaani shangazi ukimwona hivi utasema mtu anayejitambua, kumbe hata hajitambui. Na wewe umeshamjua, unahangaika naye wa kazi gani? Unahangaika naye wa nini? Ni kumwacha tu. Hakuna haja ya kuanza kuhangaika naye. Hayo ndio maisha ya shangazi. Unayajua yako hivyo. Sasa sijui kwa nini unaanza kupata shida. Wewe maisha yao hayakuhusu. Wacha kujipa umuhimu katika maisha ya watu. Hata kama mjomba akileta watoto 10, unafikiri wao watakusaidia kitu gani? Au watahangaika na wewe? Hapana. Sisi inabidi tuendelee kujitafutia maisha yetu. Sisi tuko wawili na familia yetu ni kama vile inavyoonekana. Hakuna mtu ambaye anapenda familia maskini. Ni kazi yetu sisi kupambana.
Sia, mbona unaonekana umechoka namna hiyo jamani? Unakula kweli vizuri? Eh? Usije ukakuta hili tatizo dogo tu ambalo umepitia linakufanya ushindwe kula. Huyo mtoto aliyekuja katika familia yako sio mtoto mdogo. Ni mtoto ambaye anajitambua na anajiweza. Nimejaribu kumtafuta mama yake, lakini bado sijajua kwamba anakaa wapi. Natumai kwamba nitampata siku za karibuni. Sia, kwa kweli mimi nakuona yani siku hadi siku ni kama mtu ambaye unazidi tu kuchoka. Hebu achana na mawazo ya ajabu.
Nitaachaje kuchoka rafiki yangu? Yaani unavyoniona hivi ni kama vile yule mwanaume ametaka kunikomesha. Amechukua pesa zote kwenye akaunti. Sina chochote. Hata nikitaka nini sasa hivi siwezi kununua. Yaani namuomba pesa kama mtoto. Ndicho anachokitaka. Huko ndani ya nyumba kwenyewe hatuongei. Amenuna muda wote. Sijui hata nifanye nini. Yaani kama angelijua yaliyo katika moyo wangu, angeachana tu na mimi.
Unajua Sia, tatizo lako wewe unashindana na yule mwanaume. Hakuna haja ya kushindana naye. Kwa nini unashindana naye? Hebu mpatie nafasi. Ameshamleta huyo mtoto wake. Wewe jiweke karibu hata kama hutaki. Hata kama hata sio kujiweka tu karibu, hata upoteze muda wake, hata ukiamua labda usiongee naye. Nini ambacho kitakachokufanyikia? Sia, mimi nakwambia tena, angalia usije ukapoteza familia yako ambayo umeteseka nayo muda wote huo kwa mambo ya kipumbavu. Wewe jipe umuhimu katika maisha yako na tafuta vilivyokuwa vya kwako wakati mzee yuko hai.
Sio kwamba nashindana Johari, lakini shida ninazozipitia katika ile familia ni kwa nini hakuniambia tokea mwanzo kwamba ana mtoto ama aliwahi kuwa karibu hivyo na Mage. Unajua alinihadisia juu juu, sikujua usiri wote wa ndani namna hii. Kama ningelijua haya, ungekuta nimeshajiandaa mapema. Sio kitu kirahisi. Alafu yule mtoto ni kama vile Mage amemtuma kule aje achukue kila kitu. Hivi tunavyozungumza, Frank anaenda naye ofisini kila siku. Halafu Rian anatanga na njia tu.
Na wewe sasa hivi ndio ilikuwa kuongea na Rian. Atambue kwamba amekuwa mtu mzima. Ajiweke karibu na baba yake. Afanye kazi karibu na baba yake. Nadhani atapata kila kitu. Mimi nadhani hivyo. Jana nimepewa lifti na baba yako Robert.
Ehe, sema baba mkwe wako, sio baba yako, baba mkwe wako. Mkaongea nini? Baba alikuambia kitu gani? Kwa sababu hata mimi mwenyewe hajaniambia. Nimekutana naye nyumbani lakini hajaniambia. Mliongea kitu gani? Hakukuuliza uliza maswali? Maanake yule mzee kwa maswali ya jambo. Anapenda kuuliza maswali na kudadisi na kujua vitu vya watu kuliko hata sisi tunavyopenda kujua vitu vyake. Eti ana wangu hakukutishia kidogo? Maanake ulivyokuwa muoga.
Hapana, hakunitishia. Tuliongea vizuri kabisa. Tena tulielewana. Alikuwa ananiuliza masuala ya shule, akaniuliza masuala yako. Nikamwambia tunaendelea vizuri, basi akafurahi. Akanifikisha mpaka karibu na mlango wa chuo. Mimi nikaingia chuoni na yeye akarudi kuelekea kazini. Kwa kweli babako ni mkarimu, karimu sana. Na tumeongea vitu vingi, ameniasa vitu vingi. Nimemwelewa vizuri kabisa.
Nafurahi kama umeanza kuelewana na babako mkwe, kwa sababu baba mkwe ana shida sana. Huyo sio hofu yangu. Hofu yangu ni yule mwanamke pale nyumbani. Mama ni changamoto.
Yaani yule binti ambaye amekuja pale nyumbani mwenyewe. Ah, mbona anakipatapata? Nahisi mama anamfuata kila saa. Sema binti mwenyewe yule anaonekana kabisa yuko strong. Hayuko legelege yule, yule sio Rian. Yule ni lege, anaonekana mamake amemkuza vizuri katika makuzo anayotakiwa. Atapambana naye kikike. Lakini pia nimefurahi kwa sababu Cindy amekuja tu nyumbani, amefikiria kwenda kufanya kazi na baba, wakati Rian wala hana hata huo mpango, uvivu tu.
Ha? Naona balaa lililopo hapo sasa, si ndo mama yako atakasirika zaidi? Kwa sababu kama mtoto wake yeye anazurura zurura tu, kwa sababu yule Rian nakutanaga naye kwenye vitu tu ya starehe. Yaani nikipita nakutana naye njiani ametoka kwenye either ile baa ya pale katikati ama ile sehemu nzuri ya kula, ama sijui wako na rafiki yake fulani hivi mweupe mweupe hivi, ana nywele kama za nywele zake kama vile mvi alivyoziweka hilo wigi lake, ndio wanakuwa anatembea naye. Yaani nakwambia yule mdogo wako aangalie vizuri.
Lakini huu ni upumbavu wa Rian. Nimeshakuwa nikimsomea risala kila wakati, lakini hanisikii. Na pia kina baba walimzoesha vibaya sana, kumpatia kila kitu ndiko kuliko mlemaza akawa hivyo.
Pole sana kwa kile kilichokupata, lakini ulitakiwa uweze kujilinda kwa sababu mimba ilikuwa bado ni ndogo, na ndio maana imekuwa rahisi kuweza kuharibika. Alafu pia ungependa niwaambie ndugu zako kile kilichotokea ama utawaambia wenyewe? Kwa sababu pia kuna dawa za kununua na pia hakuna mtu yoyote ambaye amelipa bili. Tulikusaidia kwa haraka kwa sababu hakukuwa na mtu yoyote ambaye labda angeweza kulipia kwa wakati ule. Kwa hiyo ili kuokoa maisha yako ikabidi tukusaidie kwanza.
Ningewezaje kujilinda daktari? Nilikuwa nikimwambia mama mkwe wangu kila wakati kwamba nasikia maumivu, lakini hakunisikiliza. Alinipatia kazi na aliniona kama vile ni mvivu, na kwa kuwa nilikuwa sitaki kushindana naye, basi nilifanya. Sikuwa na chochote cha kuweza kufanya, lakini mimi naamini Mungu ana mipango yake na kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Hili lilipangwa liweze kutokea. Usijali, naomba mnipigie mama yangu niweze kuongea naye, niweze kumweleza. Lakini pia nilikuwa nataka nizungumze na kaka Robert kama yuko hapa hospitali. Tafadhali, naomba nizungumze naye.
Robert bado hajafika hospitali na akifika nitampatia taarifa. Sawa, ngoja nitamruhusu huyo mamako mkwe aweze kuingia, aweze kuja kuzungumza na wewe. Lakini ningependa pia kuzungumza naye kwa sababu wakati mlipoondoka ile hospitali mara ya mwisho mlipokuja kliniki na yeye, nilimwambia kuhusiana na masharti ya kuweza kufanya hasa katika hiki kipindi cha mwanzo. Lakini sasa ilikuwaje yeye akaweza kukiuka? Maana yake kwamba yeye ndo amefanya makosa, hakutakiwa kufanya hivyo.
Daktari, huyo mama hawezi kukuelewa. Ni mama ambaye ni mkorofi sana. Nadhani Mungu ana mipango mikubwa zaidi na mimi. Mwache tu aende. Wala mimi sina kinyongo naye. Wala hata sijali chochote kuhusiana na wao. Ninachojali kwa sasa ni maisha yangu. Nijipange tena. Kwa sababu mateso niliyopitia katika hiki kipindi ambacho nimefahamika na ujauzito yalikuwa ni makubwa na magumu. Nadhani mama yangu kwa sasa atanirejesha tena nyumbani, kwa sababu sitaki kabisa kwenda kuishi na hii familia.
Pole sana, lakini tambua mitihani yote tumeumbiwa binadamu na sio wanyama. Kwa hiyo hata hili nalo pia litapita.